Tuendelee, tuendelee. Studio, tuendelee, tuendelee pia. Wageni wote wa Manispaa Shinyanga, wananchi wote, naomba tusogee kwenye upande wetu. Naomba tusogee upande wetu kama tunavyoelekezwa na skauti. Skauti, mtusaidie tusogee upande wetu ili tuende pamoja. Naona wanawake na Samia wako tayari kabisa. Naona ndugu viongozi wetu.
Mimi Julius Sunday Mtatiro, leo siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2026 ninakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Peter Nicolaus Masindi, mkuu wa wilaya ya Kishapu. Unanikabidhi mwenge huu wa uhuru ukiwa unang'ara, ukiwa unameremeta, lakini nakiri pia ya kwamba umenikabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2026 pamoja na itifaki yake yote. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Tanzania hoye! Mheshimiwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Comrade Wazo Mwang'onda pamoja na itifaki yote ya Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na itifaki yote ya serikali, mwenyekiti wetu na itifaki yote ya chama na vyama rafiki vilivyo hapa, viongozi wote na mahususi vijana wa Shinyanga, vijana oye! Viva vijana, viva! Bila kusahau mwenyekiti wao, mwenyekiti wa vijana, viva! Mstahiki Meya, viva! Mheshimiwa, yangu machache kwa sababu natambua tutakuwa na ya kuzungumza kule uwanjani. Ni msisitizo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba serikali yake ihakikishe inaweka kipaumbele kwa vijana kwa sababu ni taifa la leo na baadaye, sio la kesho tena. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya vijana ameipa kipaumbele. Moja, alibadilisha wizara mara mbili ya vijana ili kuwafikia kwa ukaribu zaidi. Hata alipobadilisha wizara kutoka sera, bunge, kazi, vijana na ajira na uratibu, akaweka kazi, vijana na ajira na vijana, akaona bado haitoshi, akaunda wizara maalum ya vijana katika ofisi yake. Na hili ndilo kundi la vijana ambalo leo kiongozi wetu mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kijana mwenzetu mzalendo, anaongoza mwenge wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Katika hayo amemwelekeza na ameeleza kwenye ilani na aliwaahidi vijana kwamba atatoa fursa za ajira, atatengeneza mazingira wezeshi, atahakikisha mitaji inatolewa kwa vijana na akatenga fedha 10% kila halmashauri kuhakikisha vijana wanapewa 4% na mitaji yao inakuwa. Kielelezo mojawapo ni Mukasa Fashion. Leo tunaona vijana wamefikiwa na Mama Samia. Na Lakini pia Mheshimiwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, wapo vijana wengi katika jimbo letu ambao wamepewa bodaboda, wamepewa bajaji, wamepewa mitaji, wako kwenye masoko. Tunaendelea kutanua miundombinu ya kiuchumi ya uwezeshaji kwa kazi nzuri anayoifanya mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na mstahiki meya wetu. Tunazidi kutenga zile fedha bila utani na tunazifuatilia ili vijana waendelee kunufaika. Lakini katika ajenda hiyo ya vijana pia ajira, Mheshimiwa kiongozi wangu, kama tulivyosema, tunaendelea kutoa ajira pia. Fursa za ajira zote zinazotangazwa na Mheshimiwa Rais sasa hivi zimekaribia takriban 100,000. Na katika mwaka huu wa fedha zipo ajira nyingine za serikali zitatolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Tutatoa ajira tena jeshi la polisi watakaotaka kwenda, jeshi, idara ya uhamiaji itakuwa kwa ajili ya vijana, lakini pia tutatoa fire katika jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Tutaendelea kutoa ajira NIDA, tutaendelea kutoa kwenye fursa nyingine zote za kiuchumi kulingana na kijana alivyo. Aliyesoma anapewa elimu bure na Mama Samia mpaka kidato cha 6 na chuo kikuu. Nani kama Samia? Mwenge wa Uhuru we! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kumulika na Mwenge wa Uhuru kwa vijana. Amehakikisha vijana walio kwenye madini kwa mpango wa Mining for Brighter Tomorrow wanakopesheka pekee. Anayepigiwa mfano ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, nchi za jirani mnaona kila siku maandamano, lakini pia hapa kipo chama ambacho kila siku ajenda yake ni maandamano na katiba mpya. Katiba mpya Samia alishasema, katiba mpya ilianza wakati wa Kikwete. Katiba mpya anayetoa fedha ni serikali ya CCM. Katiba mpya ni mpango wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sio mtu mwingine yoyote, kwa sababu anatambua mahitaji ya vijana. Wapo wengine ambao wanazunguka kila siku. Vijana oye! Wapo ambao wanahamasisha vijana kufanya vurugu. Niwaambie ndugu zangu, tusiende katika kuhamasishwa kufanya vurugu, kwa sababu ukifanya vurugu unapoteza rasilimali. Fursa za mikopo tutazikosa, fursa za mitaji tutazikosa, fursa za mazingira wezeshi ya serikali tutakosa, lakini pia fursa zinazotolewa nyingi kwa vijana ya elimu bila malipo, lakini pia mipango ya katika uchumi, katika uwezeshaji na masuala yote ya mjumuiko wa kiuchumi. Serikali yetu imemwangalia kijana hata kwenye dira ya 2050. Mengi tutazungumza katika uwanja wetu wa Sabasaba. Sasa hivi nilikuwa nimefungua koki ndogo kule, nitang'oa koki. Karibuni sana msikilize ajenda za vijana.